Njia ya tano, kuharibika kwa familia. Pengine hapa nizungumze kutokana, hii ni athari hii ni athari tu pia ya teknolojia. Kutokana na mabadiliko haya na namna watu wanaotaka kuishi, kila mahali duniani leo kuna ongezeko la kitu kinaitwa single parents. Sijui kama mnaelewa. Familia, yani watoto, tuseme hivi, ongezeko la watoto wanaolelewa na single parents. Yani watoto wanaolelewa na mzazi mmoja. Haleluya. Kuna ongezeko kila mahali duniani. Athari hii. Na hiyo ni beti ya adui kabisa. Nchi nyingi siku hizo halalisha kwamba, na of course hamna shida kwenye, naweza kuwa single parent katika namna ambayo ni nzuri tu. Lakini nazungumzia umekuwa single parent, mtoto ana mzazi mmoja. Na sio huko sema ana mzazi mmoja, kuna babako nitakuonyesha siku moja. Huko kabisa akishakuwa single parent, what do you want to become a single parent? Mimi sitaki kuolewa, mimi nataka niwe single parent. Kwa hiyo atasoti, atatafuta, sasa huwezi ukamta mtoto mwenyewe, atatafuta namna ambavyo atapata, kama ni mwanaume au mwanamke, lakini apate mtoto wake. Akishapata mtoto wake akuwa single parent. Hiyo, lakini hiyo ni skimu ya adui. Mungu akakata anaumba kumuumba Adam na afu asema nitaumba mwingine wawe single parent. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ongezeko la watoto ambao wanalelewa na mzazi mmoja. Lakini ongezeko la talaka ambalo linapelekea wazazi kuishi wenyewe na watoto kubaki na mzazi mmoja kila mahali duniani. Na ni jambo la kawaida kabisa. Bado huku Afrika tuna kidogo kidogo, japo ziko nyingi bado, lakini halijawa kubwa sana kama talaka nchi za wenzetu ni kawaida kabisa. Hiyo ni beti ya adui nzuri tu, njia nzuri tu anatumia kushambulia. Anashambulia kwa njia ya talaka. Kile ambacho si neno la Mungu ndio anatumia hapo hapo, anaingia. Omoa na kuvuruga hapo hapo. Watoto wanakuwa na mzazi mmoja. Na kwa sababu adui anajua anapata vingi tu, anapata kwa wale wazazi aliowatenganisha, lakini anapata kwa wale watoto wanaokuwa mzazi mmoja. Mara nyingi watoto wengi wanaokuwa na mzazi mmoja wanapata matatizo mengi. Wanajiingiza kwenye msongo wa mawazo mapema, pengine wengine wanakosa elimu nzuri, wanajiingiza kwenye mahusiano kabla ya muda wao na create tatizo jingine. Kwa hiyo adui ana chain, anasababisha hili linaendelea kumpa faida nyingi zaidi. Wengine hao watoto kwa ajili wameingia mitaani, wamejiingia kwenye madawa ya kulevya mapema tu. Kwa hiyo watoto kama hawa nao wanakuwa katika hatari kubwa ya mashambulizi ya adui. Kwa hiyo ultimately familia zinaharibika, watoto wanaharibika, na matokeo yake kile kizazi kilichoharibika nacho kinaendelea kutengeneza kizazi kingine kilichoharibika.